Jamhuri ya Muungano ni nchi mbili. Kwa vile kinachoamuliwa chochote kile kinaridhisha sehemu mbili za muungano. Mimi niliyesimama hapa, jina langu naitwa Said Soud Said. Nimeshagombea urais wa Zanzibar mara tatu, lakini sijapata kuona changamoto za uchaguzi kama mara hii tunayoelekea, kwa sababu chama chetu kwa pale Zanzibar ni chama cha tatu. Nasema kwa uhakika kabisa, baada ya CCM inayotawala, ACT na AFP. Hivi ndio vyama vilivyo na uwezo mkubwa kwa upande wa Zanzibar. Na nataka niwaambie, kama sikushinda urais, basi nitapata makamu wa kwanza, kwa sababu tunachuana sana na ACT, tunachuana sana na CCM katika mazingira ya kujinadi na kujitangaza bila woga, bila wasiwasi. Kutokana na experience yangu niliyonayo, nimesimama mbele yenu kwa maana ya kwamba naomba muniridhie niende nikagombanie urais wa Zanzibar kwa maana ya kutaka mabadiliko lazima. Sisi tulioko Zanzibar tunajua umuhimu wa chama hichi kimepokelewa vipi sasa. Maana sisi hatuendi kujitangaza, tunakwenda kushindana. Tunakwenda kushindana, na naamini kwamba yale yanayosemwa na wazee,
Mheshimiwa mgombea, una dakika moja, una dakika moja.
mnaposhindana wawili, mmoja hushindwa. Sasa kinachotakiwa ni yule anayeshindwa kuridhia juu ya yule aliyemshinda. Kwa vile sisi kama AFP, dhamira zetu na kusudio letu si kuleta shari katika nchi hii, bali ni kuendeleza misingi ya demokrasia halali, na tutakuwa tayari kushindana kwa nidhamu, kwa uadilifu, kwa unyenyekevu, kama vile ambavyo tulisaini masuala ya maadili tutatekeleza. Tuna hakika kabisa kwamba siku zote huwezi ukajitangaza mshindi kama hujatangazwa. Lakini naamini tu kwamba mara hii Tume ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mara ya kwanza itatangaza AFP kushinda na kuchukua hatamu ya nchi hii.